Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina, jina, jina la Yesu, jina tamkapo, hey, tamkapo, oh, jina lenye uwezo ni jina la Yesu, jina lenye mamlaka ni jina la Yesu, jina lenye nguvu nyingi ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, hey, oh, jina, jina lenye uwezo ni jina la Yesu, jina lenye mamlaka ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina, jina la Yesu, jina la Yesu, jina tamkapo, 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 hey. Tumeponywa magonjwa kwa jina la Yesu, tumeponywa magonjwa yote kwa jina la Yesu. Viwete watembea kwa jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine. Oh, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, tamkapo, haleluya. Hey.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mtu wa kwenu,
Is any among you,
dhiki imekuja, udhaifu umekuja, vita vimekuja, kinasema omba dua, omba dua kwa Mungu awapaye wote na hakemei.
afflictions have come, sickness has come, battles have come. It says prayer, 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 prayer to God, who gives all and does not rebuke.
Anasema hivyo tena katika Yakobo
That's what he says in James
1:5 anasema hivi, mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu wala hakemei, naye atapewa.
chapter 1, verse 5. That one of his lacking wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him.
Ila na aombe kwa imani pasipo shaka, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lilochukuliwa na upepo
But let him ask in faith, not wavering. For he that wavereth is like a wave of the sea driven with the wind and tossed here and there.
na kupeperushwa huku na huku. Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Naombe dua, ana moyo wa kuchangamuka, maana yake ana imani ya kwamba amepata.
Let him pray a prayer. He has a cheerful heart, meaning he has faith that he has received.
Aimbe, aimbe, aimbe zaburi, Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu.
Let him sing. Sing the Psalms. That there is power. Wonder working power in the blood of Jesus.
Mgongo unatwanga, lakini ana imani, anachangamuka, maana anaamini nimeomba, nimepata.
Their back is aching, but he has faith. He's cheering. He believes I've prayed, I've received.
Lakini mbona nimeimba na vijaja tangu jana naimba, lakini mbona bado hajachangamuka?
But how come I've prayed, I've sung and it has not come? I'm singing but, okay. He has not cheered up.
Haya, aite wazee sasa.
Let him call the elders.
Haleluya!
Hallelujah.
Wazee wakiomba kwa imani watampaka mafuta, na ndugu, hata uombe na hata uombe na usione kufanikiwa kule, tukuombee na biashara zisoroteke.
Elders, when they pray by faith, they will anoint him. And the brother, you prayed, you've prayed, and you've not prospered. We pray for you. Well, the business is not doing well.
Je, una amani na mkeo?
Do you have peace with your wife?
Hata tuombe na dhiki isiondoke.
We even pray. And this tribulation is not going away.
Je, una heshima kwa wazazi?
Do you have honor to your parents?
Je, una mpango ya kando?
Do you have affairs out of marriage?
Mafuta hayo sasa anapakwa sasa.
That's the oil he's being anointed.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumesimama kwa hilo la mwisho,
We've stood on the last one.
tumeacha imani, kinaitwa kiburi.
We've forsaken faith. It's called pride.
Ndio maana shetani leo amewashambulia.
That's why the devil has overcome you.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.